Jezi Moloko kwa siku nyingi za nyuma, unaweza kusema kuna wakati ilifikia mpaka akaanza kuhusishwa pengine kuondoka na hata kutolewa kwa mkopo, lakini kwa mechi za hivi karibuni amekuwa na mchango mkubwa sana, mchango ambao ili uendelee kuwa na thamani kubwa, bila shaka inabidi awe na consistency, aendelee kutoa kile kile ambacho anakitoa ama hata zaidi ya ambacho alikifanya katika mchezo uliokwisha, bila shaka.
Yeah. Unajua kwenye timu yoyote Ahmed, hauwezi ukawa na wachezaji wote ambao wanakuwa wazuri tu akiwa na mpira mguuni. Yaani ikishakuwa hivyo maana yake hiyo timu ni rahisi sana kuizuia, kwa sababu kama ukiwa mpinzani unasema ili wale wote wale 10 wawe wazuri ni lazima wawe na mpira mguuni. Na ili uwe na mpira mguuni maana yake mtakuwa mnacheza mbele ya sura zetu sisi, mko mbele yetu. Kwa sababu kimbia nyuma unahitaji ukimbie bila mpira upigiwe pasi. Lakini wengi wataka kwa mpira alafu uende. Lakini Jose Moloko anawapa kitu tofauti Yanga. Ni rana zaidi. Ukiwa midfield player, ukiwa Aucho Fei ama Azizi, siku zote ukiwa na mpira, mara nyingi huwa tunasema playmaker ni yule ambaye anakuwa na mpira mguuni anaichezesha timu. Lakini tafsiri ya pili ya shilingi, ili uwe playmaker mzuri unahitaji target ya kuilenga. Utampasia nani? Kwa hiyo unahitaji runners. Kwa hiyo Jose Moloko anawapa iko kitu Yanga kwamba muda wote anafunga safari kwamba niwekee njiani nitakimbia, au akipata mpira anacheza 1-2 anakupa alafu anaenda. Ukiwa fullback wa timu pinzani ni ngumu, kwa sababu mimi nikiwa beki nataka nimuone opponent wangu mbele yangu hapa. Rahisi kwenda unamgonga unachukua mpira, lakini ukiwa unafanya safari za kupita nyuma yangu unanipa hofu. Sio tu unanipa hofu mimi fullback, hata center back wangu, kwamba anajua okay fullback wangu kuna mpinzani wake anapita nyuma yake. Kwa kama Mezubai inabidi mimi niende kukava. Kama ninaenda kukava, partner wangu katikati hapa namwacha 1v1 na center forward. Kwa pia nao ni hatari hiyo. Kwa movement unaweza kuwa unafanya nyuma ya safu ya ulinzi au nyuma ya fullback mpinzani wako inakuwa inauliza maswali magumu kwa idara nzima ya ulinzi ya timu pinzani.
Unajua nimeuliza hivi kwa maana moja. Nafikiri kama Jose Moloko angeonyesha kiwango ambacho alipaswa kukionyesha toka mwanzo, Yanga wasingemfikiria tena Tuisila, pengine wasingemfikiria.
Nafikiri inawezekana pia no, itakuwa pia wamemfikiria Tuisila.
Ama inaweza kuwa kuna tofauti kati yao.
Unajua kuna muda mwingine watu wanafanya usajili sio labda ni kwa sababu ya mtu ambaye yuko kwenye kikosi aoneshi kiwango kizuri. Muda mwingine wanafanya usajili ni kwa ajili ya kufanya wale waliokuwepo kwenye ile nafasi wajue okay, nina shida iko, kwamba ni lazima kiwango hiki nikioneshe. Kuna muda unasajili mchezaji ili yule mchezaji anayecheza katika ile nafasi kiwango chake kizidi kuwa kizuri pale pale. Kwa mfano unaweza kuwa umeonyesha kiwango kizuri sana, kizuri mno, kwa kocha anakuletea mchezaji mwingine ili uendelee kuonesha kile kiwango, sio kwamba umecheza vibaya, ili uendelee kuonesha kile kiwango. Haitakiwi ifike mahala Jezi ama mchezaji mwingine wa pembeni wa Yanga anakaa afa anasema hapa hata nisipocheza vizuri kesho nitacheza, nisipocheza vizuri kesho nitacheza.
Unajua kuna maeneo katika uwanja unaweza ukasema leo Aziz Ki amekuja, Faisal Salum wanaweza wakawepo uwanjani. Simoni Jay-Z na Tuisila pengine wakiwa katika mchezo mmoja, labda waamue kubadilisha upande.
Yes, inawezekana mmoja akatokea upande mwingine.
Yes, ni wachezaji wote wa kimataifa umewaleta pamoja, unataka yaani hapo unataka mmoja akae bench.
Yes, wote kimataifa. Umewaleta pamoja. Inawezekana mmoja akakaa benchi au inawezekana wakaswap, mmoja akacheza winga wa kulia, mwingine winga wa kushoto. Inategemea nini ambacho mwalimu anakihitaji katika mechi husika.
Au itategemea na Morrison naye atafanya nini.
Na hiyo ndo faida, yani ni kwamba inatakiwa saizi ukienda uwanja wa mazoezi kila mchezaji anamwambia Nabi, mimi nahitaji ile jezi nicheze, nahitaji kucheza, kwa sababu anajua kabisa nisipofanya vizuri kuna mtu ambaye anaweza akacheza alafu Yanga akawa very fine, hakuna shida yoyote.
Yeah.
Kwa wakiwa fine, maana yake mwisho wa msimu watu wanaweza wakahesabu, wakafanya hesabu zao, bro, hujachangia hata kitu chochote, tunaomba utupishe. Kwa hali ya kawaida ni kwamba Jose Moloko anajua okay, kaletwa Morrison alafu kaletwa Tuisila, hao watu wawili ambao wanacheza pembeni. Kwa anajua kabisa nisipocheza vizuri hawa wawili kirahisi mno wanaweza wakacheza hii nafasi alafu mimi nikawa ni hadithi katika hii klabu. Kwa ni lazima niongeze kiwango changu. Ni kitu ambacho hata Fei amedondoshewa hilo bomu, unajua.
Ndio.
Ghafla kuna ametoa Azizi, hapa dipa kaja Bigirimana na bado Aucho alikuwepo. Kwa Fei anajua katika hizi nafasi zote mbili kuna mpya hapa Bigirimana na pale juu kuna Azizi. Kwa solution yoyote ya mimi kuwa katika kikosi cha Yanga ni lazima ni perform katika level ya hali ya juu kumfanya Nabi kwamba okay, tumpe tatizo.
Yaani kama sasa hivi wachezaji watakuwa wanaambiana kwamba tumpe tatizo Nabi, kwa sababu kwa bahati mbaya wachezaji wanaotakiwa waanze uwanjani ni 11 tu.
Ndio.
Ni kitu ambacho hata anakifanya Msheri. Ni kama vile okay fine, kuna Diarra msimu uliopita alikuwa golikipa bora wa msimu, lakini mimi nitamwambia Nabi kwamba huyo ni golikipa wako namba 1, na mimi utafanya unavyojua kufanya niwe golikipa wako namba 1. Au kama alivyokujaga Sure Boy wakati anasajiliwa, ilikuwa msimu umeshaanza, katikati ya msimu, kwa kila mtu alikuwa like okay, Sure Boy unaenda Yanga.
Atacheza wapi?
Kwenye midfield pairing alikuwa anacheza sana sana Bangala na Aucho center back, kwa sababu Diki na Mwamnyeto partnership yao ilikuwa super. Kwa ghafla kila mtu unaenda kucheza wapi? Fei tayari namba 10 kashajimegea kwake, lakini performance yake ikaanza kumfanya mpaka Nabi, you know what, nitaenda na back 3, Bangala rudi kwenye center back ili wewe ucheze na Aucho pale kwenye midfield na
Kikosi kimejaa.
Kwa unampa mwalimu kazi ya ku accommodate kwa sababu tayari uwezo unao na una deliver.
Fei acheze. Kwa yes, kwa accommodate na muda mwingine Nabi anaweza akawa anawaambia wachezaji unakaa benchi sio kwa sababu hujui, ni kwa sababu ni lazima wachezaji 11 waanze, lakini kuwa tayari kuchukua nafasi ya mtu. Na hiyo inaweza kuwa katika grupu la wachezaji, akiwa kwenye mazoezi Nabi ataname bwana best 11, hii 11 itakayoweza kuanza, nyie mnaenda kuanza, mnaona walio kwa benchi hapa. Yani ukifanya tofauti anachokihitaji out.
Sports Arena.